Waziri Mkuu mstaafu na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa ameitikia wito wa kuripoti kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI jijini Dar Es Salaam, ambapo ametakiwa kuripoti tena Julai 13 mwaka huu.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Lowassa amesema ameambiwa upelelezi wake bado haujakamilika. Tupate taarifa kamili.
Waziri Mkuu mstaafu na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa akiwasili katika makao makuu ya Jeshi la Polisi nchini kama alivyotakiwa kuripoti kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai DCI. Muda mfupi baada ya kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi, Lowassa amekutana na waandishi wa habari na kubainisha kilichojiri.
Sema wanaendelea na upelelezi, niwape muda mpaka wataniita tarehe 13 mwezi ujao.
Lowassa alitakiwa kufika polisi leo kwa mahojiano kuhusu kauli za uchochezi anazodaiwa kuzitoa. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amesema chama hicho kinalaani mauaji katika wilaya ya Kibiti mkoani Pwani.
Chadema tunasikitika sana na kinachoendelewa Mkuranga, Kibiti na maeneo mengine ya mkoa wa Pwani. Hatuungi mkono mauaji ya raia na viongozi hata kidogo. Hilo naomba niliweke wazi, sisi kama chama hatuungi mkono mauaji ya viongozi bila kujali wanatoka chama gani au bila kujali wanatoka serikali ipi au wana wajibu gani, wala raia yeyote wa nchi yetu. Hatuungi mkono na tunalaani sana mauaji yanayoendelea, na tutatoa ushirikiano kwa njia yoyote kusaidiana katika jambo hili. Kama taifa ni jambo ambalo tunastahili kuwa kwa pamoja. Tunawapa pole sana ndugu, marafiki na jamaa na viongozi wote ambao katika hatua mbalimbali wamefikwa na madhara mbalimbali na misiba hii inayoendelea. Lakini tunataka majeshi yetu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitumie weledi wa ziada.
Hivi karibuni vitendo vya kihalifu vimekuwa vikiripotiwa katika wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Edward Kondela, TBC, Dar Es Salaam.
Kutoka Dar Es Salaam tuelekee mkoani Singida ambapo Mwenge wa Uhuru umeendelea na mbio zake mkoani humo.